Zahanati.
Na mtazamaji wa Tumaini Television, pasina shaka ni mzima buheri wa afya kabisa. Kama kawaida ukiona kipenga kimelia namna hiyo ni zahanati. Tunakutana hapa kwa nia ya kujua afya yetu. Kila siku nakwambia afya ni mtaji wako. Hakikisha afya inakuwa imara kila inapoitwa leo, na ndio maana sisi tunakuletea kipindi hichi hapo ulipo uweze kujua magonjwa mbalimbali na namna gani ya kujikinga. Lakini leo tupo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili na leo hii tuko katika maabara kuu ya hospitali ya taifa ya Muhimbili, na leo tutakwenda kujua umuhimu wa kuwa na maabara na namna gani sasa umuhimu huu wa maabara tunaweza kutambua magonjwa mbalimbali kupitia maabara hii. Niko na daktari hapa, mimi naitwa Eve Anton Kazimoto, Woman for Grace, niko hapa. Habari za leo daktari?
Salama ndugu mwandishi wa habari, kwa majina salama tu, namshukuru Mungu.
Habari ya kazi?
Karibu.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Daudi Michael Hape, nafanya kazi Hospitali Taifa Muhimbili, kitengo cha maabara. Maabara yetu ina vitengo vingi, lakini leo mimi nafanyia katika kitengo cha microbiolojia na immunolojia. Kitengo chetu kinahusika sana na upimaji na utambuzi wa bakteria na virusi, pia fangasi mbalimbali wanaweza kuathiri afya ya binadamu. Kwa hiyo hapa ni kitengo ambacho tunaweza kutambua na kujua aina tofauti za bakteria na virus.
Okay, maabara hii ina utofauti wote na ile maabara kuu tulioizoea au ni moja?
Ni maabara kuu ni moja, isipokuwa maabara kuu ina vitengo tofauti tofauti. Ina vitengo zaidi ya vitano. Kwa mfano kuna kitengo cha blood transfusion ambacho chenyewe kinahusika na masuala ya damu, lakini kuna kitengo cha hematolojia chenyewe pia ni kutambua magonjwa yapatikanayo kwa damu kama kutambua kansa mbalimbali za damu. Lakini pia kuna kitengo kinaitwa parasitolojia, chenyewe kinatambua wadudu wanaoweza kushambulia afya ya binadamu kama vile amoeba, malaria, tunaweza tukatambua katika kitengo cha parasitolojia. Lakini pia tuna idara nyingine ambayo inafahamika kwa jina la clinical chemistry, na yenyewe pia inatumika kutambua magonjwa mbalimbali kama magonjwa ya awali ya ushambuliaji wa moyo. Pia tunaweza kile kitengo kinahusika pia kupima na kutambua magonjwa kama hayo. Lakini pia tuna kitengo kama histopatholojia, chenyewe kinahusika na kutambua magonjwa kama yanayosababisha kansa mbalimbali za mwili, kama kansa zinazopata sehemu tofauti za mwili, ambapo unasikia kwamba kuna mgonjwa amelazwa, anatolewa nyama inaenda kupimwa. Basi kitengo hiko cha histopatholojia kinatumika kupima, kutambua magonjwa kama hayo. Lakini kitengo hiki sisi tunahusika na kutambua bakteria, virusi tofauti na fungus wanaweza kutuathiri kwa namna moja ama nyingine. Kwa mfano HIV tunatambua katika kitengo hiki kwamba huyu mtu sasa tunaweza kusema kwamba ameathirika na ugonjwa ana upungufu wa kinga mwilini. Lakini pia bakteria tofauti wanaoshambulia kama typhoid au tunaita magonjwa ya tumbo tunatambua katika kitengo hiki. Lakini magonjwa kama tumekuwa kuna taarifa za UTI, hapa ndio kwenyewe tunaweza tukatambua tukajua kwamba huyu mtu ana magonjwa kama UTI, STI na magonjwa mengine anaweza kuathiriwa kwa bakteria au virus, ikiwemo pia COVID-19. Au
Kwa kupitia maabara hii pia mnaweza, what if kwamba mmekuja kuchunguza ugonjwa fulani, lakini kwa bahati mbaya mpaka kosekana kupata utatuzi, labda ugonjwa huu, labda maabara hii imeshindwa kufanya utambuzi wa tatizo hili, labda extra mile mnaendaje?
Ni nadra sana kutotambua ugonjwa wa client yetu anayekuja hapa. Kwa sababu sisi ni hospitali ya rufaa na tunashukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu ametupa vifaa vya teknolojia hali ya juu. Nadhani Kwa mara kwanza mlipopita mlikagua mkaona vifaa vya hali ya juu. Kwa hiyo sisi tuna uwezo wa kutambua magonjwa mengi sana yanayoweza kumsababisha binadamu, na ndio maana ikaitwa hospitali ya rufaa.
Je, tunapozungumzia sasa ongezeko la maabara hapa nchini na ongezeko la wataalamu likoje?
Kwa sababu vyuo wanafunzi wanaendelea kusoma na maisha yanaendelea. Kwa hiyo sasa hivi kumekuwa na ongezeko kubwa, hasa wataalamu wa maabara, kumekuwa na ongezeko kubwa kwa sababu ya watu wamekuwa na interest ya kutaka kutambua magonjwa mbalimbali. Walikuwa kwa sababu maabara tangu ukiwa sekondari nadhani utagundua kwamba unajifunza.
Unajifunza.
Kwa hiyo watu wengi wamekuwa hata mimi ndoto yangu pia niliposoma kipindi nipo form 4, kipindi cha chemistry ilinisababisha nikawa na interest ya kusoma maabara. Kajua kwamba naenda kusoma kitu ambacho ni live na kinaweza kusaidia binadamu kutambua magonjwa tofauti ya binadamu. Yes, kwa hiyo ndio maana kuna ongezeko kubwa la wataalamu wa maabara, na pia labda maabara, ongezeko wa maabara binafsi, nadhani unaongelea maabara binafsi.
Ndio ya.
Yes. Kwa sababu ya elimu ya ujasiriamali wanaoipata na watu wanajiajiri, maisha yanaendelea, watu wanajiajiri. Kwa hiyo ndo kilichosababisha wataalamu sasa wanapeleka utaalamu wao, kwa sababu mtu hawezi akakaa, hakuna serikali inatoa ajira kwa muda fulani. Na kwa mwaka unaweza ukakuta ajira zimetoka labda 6,000, wanafunzi wamemaliza 30,000 au wamemaliza 15,000. Hawa wakae tu bila haiwezekani.
Haiwezekani, lazima watu wajiongeze.
Kwa hiyo lazima wajiongeze, ndio maana unakuta wanafanya ujasiriamali, hata hospitali unakuta ni nyingi.
Na je, kwa pengine labda kuna magonjwa ambayo yanatibika bila kupata vipimo vya maabara?
Kwa sasa hivi magonjwa yote ni lazima ufanye uchunguzi. Hauwezi ukatoka leo unajisikia unaumwa. Ukishajisikia unaumwa inamaanisha unahitaji matibabu. Sio rahisi ukaenda kutibiwa kitu ambacho hujui. Lazima uende kufanyia uchunguzi na kuweza kujua unasumbuliwa na nini ili uweze kupata tiba sahihi. Kwa hiyo unapokuja kwenye idara za uchunguzi kama maabara, ni rahisi kutambua tatizo lako na likakusababishia ukapata tiba sahihi.
Sababu nimekuuliza swali hilo kwa sababu kuna baadhi ya madaktari ama baadhi ya hospitali tunakwenda, lakini unakuta mgonjwa anaandikiwa tu dawa pasipo kwenda kufanya uchunguzi wa kimaabara. Hii ikoje?
Nadhani hilo niseme tu ni kosa, sababu hauwezi ukamwandikia mgonjwa amekuja anaumwa, unamwandikia tu dawa pasipo kumchunguza. Kama kuna hiyo hali inatokea, nadhani hata wananchi sasa wajue kwamba ni kosa, hauwezi ukatumia dawa. Sasa hivi ukija kwa mfano kitengo chetu tunakuta dawa nyingi zinashindwa kutibu tatizo hili. Sio kwamba zile dawa haziwezi, ni kwa sababu huyu mtu amepewa zile dawa, ametibu magonjwa sio sahihi, ametibu magonjwa sio sahihi au ametibiwa kwa njia zisizo sahihi. Sasa zile anapokuja kwa hospitali, kwa mfano level ya hospitali ya rufaa, anakuja kwa sababu kuna sehemu ameshindwa kupata matibabu. Sasa anapokuja na sisi tunakuja kufanya uchunguzi, tunakuja kukuta kwamba ndio tunagundua huyu mtu anasumbuliwa na tatizo fulani. Kwa mfano bakteria, tunapoenda kutesti dawa, maana sisi hapa pia tuna testi dawa anazotakiwa kwenda kutumia tuone, kwa sababu kila bakteria ana dawa ambazo zinamuua. Kwa hiyo anapokuja hapa sisi tuna miongozo yetu inayotuongoza namna ya kuchagua zile dawa. Unakuta kuna watu wanakuja zile dawa zinakuwa zina resist. Kwa hiyo mtu kama huyu unakuja kukuta kwamba tayari alishatumia dawa zimeshakuwa sumu mwilini, hazifanyi tena kazi. Kwa hiyo kwa ushauri wangu, watu waweze kutibiwa kwa njia sahihi, wapime, wafanyie uchunguzi katika maabara ili waweze kupata matibabu sahihi.
Asante. Nakuja sasa hivi kuna changamoto kubwa ambayo tunayo katika jamii tunayoishi ya ugonjwa wa UTI, na imekuwa kama sasa ni kama ni ugonjwa sugu sasa ambao umeshika, naweza kusema umeshika hatamu sasa.
UTI unakuta mtu anapima leo, anaandikiwa dawa, anatumia, baada ya muda tena ugonjwa uko pale pale, mpaka kuna mahali sasa majina yanaitwa UTI sugu. Hii ikoje?
Nashukuru kwa swali zuri ndugu mwandishi wa habari. Swala la UTI ni elimu ndefu kidogo na ina mlolongo wa vitu. Kwa mfano, kwa kifupi mimi naweza nikazungumzia UTI. UTI ni ugonjwa, ndio, ni ugonjwa unaoshambulia njia haja ndogo. Lakini kwa nini tunaita UTI? UTI inaweza kusababisha kama ni mara nyingi huwa ni ugonjwa wa kujiambukiza mwenyewe. Nasema ni ugonjwa wa kujiambukiza kwa sababu kwa mfano anapokuja mtoto mdogo, mtoto mchanga au mtoto wa umri wa chini ya miaka 5, amekuja tunamgundua kwamba huyu mgonjwa huyu ana infection kwenye njia ya mkojo. Yule mtoto tutamkategori kama hii ni UTI kwa sababu inawezekana zile pampers alizokuwa anavalishwa au diapers au wakati anajisaidia, maanake huwa tunasema kwamba sababu kubwa ya UTI inaweza ikawa ni wakati unamsafisha mtoto.
Uchafu unakuja mbele badala ya kwenda nyuma.
Yes. Kwa hiyo wale bakteria waliokuwa wanatoka mbele ambayo kwa kawaida ni bakteria wanahusika na mmeng'enyo wa chakula tumboni, lakini pia huwa wanapokuwa wengi huwa wanatoka kwa njia haja kubwa. Wakati unamsafisha lazima uwe makini. Usipokuwa makini unaweza ukamwambukiza mtoto akapata maambukizi ya UTI. Lakini kwa mtu mzima pia anaweza, ila ni nadra kwa mtu mzima kujiambukiza UTI, labda kama amepata maambukizi kwenye chooni au yeye mwenyewe wakati anajisafisha, hasa kwa mwanamke. Na mwanamke hii tatizo ni kubwa kwa sababu ya njia ya mkojo ya mwanamume na mwanamke ni tofauti. Ya mwanamke ni fupi sana kutoka sehemu ya haja kubwa na sehemu ya haja ndogo. Kwa hiyo hizo sehemu anaweza muda wowote akajiambukiza, tofauti na ilivyo kwa mwanaume. Lakini pia kwa mtu ambaye tayari haoni siku zake, wale pia wapo katika hatari kubwa ya kupata UTI. Lakini mama wajawazito kwa sababu ya immunity, zile kinga mama zinateremka, kwa hiyo zinaweza kusababisha akapata maambukizi. Na
Mimi naomba tuweke koma hapo, tutarejea tena hapa katika UTI kwa sababu kidogo tunaona ina upana zaidi, na hapa ni maabara ambapo tunaweza kupata solution ya hili ambalo linatutatiza kwa sasa hizi huko mtaani. Okay. Mtazamaji wa Tumaini Television, kumbuka kipindi ni Zahanati, na tukapata mapumziko mafupi. Tutakaporejea tena tutaweza kuyajua mengi kuhusiana na maabara na umuhimu wake katika kutambua magonjwa mbalimbali. Mimi ni Eve Anthony Kazimoto na kusiendelea kusalia nasi.
Maisha yana mambo mengi sana, yanaweza kukupa furaha, huzuni, sonona na mara nyingine hata msongo wa mawazo, kiasi ambacho unaweza kupata matatizo ya afya ya akili, kukata tamaa na magonjwa mbalimbali. Usiogope, haya yote yana suluhisho. Ni kila siku ya Jumanne saa 3:30 usiku na marudio Alhamisi saa 3:30 asubuhi. Ni katika kipindi cha Maisha Clinic na Anet Nyoni.
Zahanati.
Na mtazamaji, tumerejea tena katika ungo yetu ya pili na ya mwisho ya zahanati. Kubwa zaidi leo tunazungumza ni kuhusu umuhimu wa maabara na hasa katika kutambua magonjwa mbalimbali. Tuko katika hospitali ya taifa Muhimbili hapa jijini Dar es Salaam, na niko na Daudi katika maabara hapa tunazungumza. Inakuwaje sasa mtu anapata UTI, anatumia dozi, lakini katika muda mfupi sana anarejea tena kuwa na tatizo lile lile?
ndugu mwandishi wa habari, hapa naweza nikazungumza kidogo kwenye swala la matibabu ya UTI. Kwanza, kitu cha kwanza daktari atambue kwamba hii ni UTI I category.
Aiweke katika kundi kwamba hii ni UTI imesababishwa na mtu amejisababishia mwenyewe, kapata kupitia labda ngozi au haja kubwa. Akishajua historia ya mgonjwa, basi ndipo matibabu sahihi ya UTI yatakapoanzia. Lakini kama huyu mgonjwa kamtambua ni STI, tunajua STI ni inakutana baina ya mwanaume na mwanamke. Kama imetokana na mwanaume na mwanamke, matibabu yake kidogo pia yanahitaji uangalizi wa kujua, wa kujibu kulingana na ile historia. Baada ya vipimo aujue kwamba huyu mtu wamesababisha baada ya kukutana mwanaume na mwanamke. Kama amekutana mwanaume na mwanamke, matibabu yake kidogo yatakuwa mazito kidogo.
Daktari, naomba hii iweke kidogo wazi. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kuambukizana UTI kwa njia ya kujamiana.
Ndiyo, uwezekano upo, ila hatutaita tena UTI.
Uwezekano upo. Okay.
Daktari anapojua historia ya mgonjwa, huyu mgonjwa amekuja analalamika hajakutana na mtu, anaweza kumuuliza kwamba wewe inawezekana ulitumia choo, labda choo kichafu, au ulienda sehemu ya kujisaidia ambayo ni chafu. Ndiyo, anaweza kumtibu na ile inatibiwa kwa first line dose ambazo ni amoxicillin, lakini pia mgonjwa anaweza kashauriwa kwamba wewe unahitaji kwa kulingana na hizi idadi ya vile vimelea unatibiwa, labda unaweza ukatumia labda maji ukanywa kwa ajili ya kufresh, lakini haiwezi kukuletea madhara. Lakini akishajua kwamba hii imesababishwa na kukutana baina ya mwanaume na mwanamke, hapo sasa tunaita STI, ugonjwa wa zinaa. Hilo ndio sasa tatizo linapoanzia.
Na mara nyingi naona watu wanaikataa kusema UTI, wanasema hii haitwi UTI, tunaupamba ugonjwa, lakini sio UTI.
Ni kweli kama ulivyouliza, nakubaliana na wewe. Tukishaweza kukategori kati ya UTI na STI, sasa hapo STI ndo tunakuja kukutana na magonjwa ya zinaa tofauti. Maana STI ni magonjwa ya zinaa. Magonjwa ya zinaa inawezekana ni hiyo gonorrhea, ina namna upimaji wake na kuitambua, lakini unaweza ukakuta kuna parasite, kuna wadudu wanaitwa Trichomonas vaginalis. Trichomonas ni wadudu wanaokaa tu sehemu za siri, wanaweza kawa na kusababishia mwasho na ukapata ukawa unakojoa mkojo unatoka unakuwa na vimelea. Kwa hiyo lazima turudi kwenye vipimo ili kuweza kutambua ni aina gani ya STI unayoumwa. Kama ni gonorrhea au kisonono tunaita, kama ni kaswende tutajua, kama ni Trichomonas vaginalis tutajua baada ya kuja maabara. Hapo sasa ndio usipotambua katibu kama UTI wakati sio UTI ni STI, hapo ndio linapokuja tatizo la kwa sababu pia ukimtibu kama UTI hautampa elimu kwamba aweze kujilinda vipi. Kumbe ungeitambua kwamba hii ni STI na mgonjwa akawa wazi, bwana, kweli mimi nilikutana na mwenzangu ndani ya masaa 24 mpaka 48 kwa sababu STI hayo magonjwa ya zinaa, kwa mfano ugonjwa huo unakuta una Trichomonas vaginalis, hii maabara tunaita TV. Unapopata wale nadhani ndani ya masaa 24 mpaka 48, gonorea ni masaa 24 mpaka 48, unaanza kuona dalili za kisonono, unatokwa na usaha sehemu za siri, unakojoa, unapata maumivu. Daktari akishajua historia anaweza akamtibu mgonjwa huyu kwa njia sahihi na mgonjwa akapona. Asipoangalia historia hao wagonjwa wawili, basi hapo ndio linapokuja tatizo la matibabu. Anamtibu mgonjwa alijiambukiza mwenyewe, anamtibu kwa dawa kubwa, kwa mfano amoxiclav, wakati kumbe ile iko katika second line labda au ipo third line.
Kwa kifupi sana daktari, kwa manufaa ya Mtanzania wa kawaida sana, tunaposema maabara ni maabara kwa lugha nyepesi sana kumweka Mtanzania aweze kufahamu, tunaposema maabara, peleka vipimo maabara, tunaposema maabara kwa lugha nyepesi sana tunamaanisha nini?
Tunapeleka vipimo kwa lugha rahisi ni chumba cha utafiti. Tunapeleka kipimo kwenye chumba cha utafiti wa kuweza kugundua kwamba kipimo chako au sampuli yako ina tatizo gani. Hiyo ndo kwa kifupi kuhusiana na maabara. Ukiingia ndani ndio sasa na sisi tunapogundua kwamba hii tatizo la awali linaonyesha linatakiwa liende kwenye kitengo fulani, na sisi tutachukua tutapeleka. Kwa mfano, umeleta kozi, tunataka tujue kama una pneumonia, si ndio?
Tumegundua hauna, tutachukua ile kozi tutapeleka kitengo cha TB, labda una TB. Tukikuta hauna TB, tunamshauri daktari au daktari kulingana na historia ataenda kufanya vipimo vya x-ray. Inawezekana pia una tatizo jingine kwenye mapafu. Kwa hiyo unapoleta maabara ni kwa ajili ya kufanya utafiti na uchunguzi mbalimbali wa kuweza kugundua matatizo mbalimbali yanayokushambulia.
Okay, shukran sana. Tunapokuja kwenye swala la mgonjwa anatibiwa malaria, hospitali hii ameonekana hana, akienda hospitali B anakutwa anayo. Hii ikoje? Na tumetoka maabara.
Hii swala ni swala gumu kidogo, kwa sababu mimi nimeshakutana na hili, bahati nzuri nimeshafanya kazi pia kwenye sehemu za hospitali ndogo. Mapungufu niliyoyagundua ni kwamba hatucheki ubora wa vipimo. Kwa mfano hapa hospitali ya Taifa Muhimbili hatuwezi kuchukua vitendanishi tukaanza kutumia pasipo kuhakiki ubora. Sasa je, ni maabara ngapi au level ngapi za hospitali wanacheki? Ukikuta hawacheki, basi hapo ndio rahisi kumpa mtu majibu yasiyo sahihi, kwa sababu hatuwezi kujua. Inawezekana mtengenezaji wa kile kitendanishi ametengeneza, alifanya makosa wakati wa utengenezaji, au sisi wenyewe wataalamu hatukuhifadhi vizuri. Ukileta vipimo vitendanishi vyote maabara tunavihifadhi katika joto fulani. Sasa sehemu nyingi unakuta hawafanyi hivyo, hawacheki ubora, hawana uhifadhi mzuri. Kwa hiyo hapo ndio tatizo linapokuja. Ndio maana unakuta mtu anapima sehemu moja, sehemu nyingine anakuta hana, sehemu nyingine anayo. Lakini pia kitu kingine, wananchi waache kujitengenezea dalili za ugonjwa. Kwa mfano, nimekutana na ishu moja ambayo naweza nikaiongelea kwa sababu ilinikuta mimi. Mgonjwa mmoja amekuja amenikuta sehemu ya kituo, akaomba apimwe malaria. Tukampima. Tumempima tukatoa majibu, hana malaria. Yeye akasema kwamba hizi dalili ni dalili za malaria kabisa, kwa sababu kuna siku niliumwa dalili hizi hizi, nikaenda sehemu fulani nikapimwa, nikaambiwa na malaria. Kwa hiyo dalili kila zikitokea hizi, mara nyingine huwa naenda tu kununua dawa, na nikinunua dawa najisikia nafuu. Lakini ukiangalia uhalisia ni kwamba wananchi wamekuwa wakitengeneza dalili. Wananchi hawataki kwenda kumwona daktari. Wakifika kule kwa sababu ya kulipa yale malipo ya kumwona daktari, maana ukienda kumwona daktari lazima ulipe.
Nakwepa fedha kulipa daktari.
Yes. Kwa hiyo hiyo inamsababisha anaamua yeye, bwana nenda kanipime. Ukimwambia hana, ataondoka, ataenda sehemu nyingine, ataondoka na yale majibu. Na ndio maana unakuta haya majibu sasa yamekuwa yanasambaa sehemu tofauti kwa sababu ya uelewa wa watu. Wakielewa, wakieleweshwa, nadhani hili tatizo linaweza kupungua, kwamba dalili za magonjwa zinafanana. Unaweza ukaumwa typhoid, ukaumwa UTI au STI, lakini ukaumwa malaria. Dalili zinaingiliana. Kwa hiyo sio kila dalili uliyokutwa naye mara kwanza basi ndio hiyo hiyo ya ugonjwa huo, hapana. Nadhani hii ni sehemu ambayo tunatakiwa tuwaelimishe wananchi.
Okay, wakati tunakwenda kumalizia malizia sasa mambo, maswali yako mengi na mambo yako mengi na hatuwezi kumaliza yote, lakini sasa tumalizie. Nini wito wako sasa kwa jamii kuhusiana na maabara, umuhimu wa kuwepo na maabara katika jamii?
Mimi napenda kuwashauri wananchi, unapogundua una tatizo, unaumwa, sehemu muhimu ya kuweza kujua tatizo lako ni maabara. Kumekuwa na kesi nyingi, mtu anasikia anaumwa, anaenda duka la dawa. Duka la dawa kwa sababu nadhani ni issue za kibiashara, anachukua, anampa dawa ambayo pengine hakupaswa kupewa dawa hiyo, kwa sababu pale yupo mtaalamu wa dawa. Mtaalamu wa dawa na mtaalamu wa maabara na daktari ni watu tofauti, kila mmoja ana sehemu yake. Na ndio maana hata chuo mimi sikufundishwa kutibu, nimefundishwa kugundua magonjwa.
Magonjwa.
Kwa mimi ninapogundua natakiwa nimpelekee daktari. Daktari anajua dawa, mtaalamu wa dawa anaijua ile dawa, ameisoma vizuri, lakini dozi sahihi ya tatizo nililoligundua mimi, daktari ndio anaweza kulitafsiri akamwambia huyu mpe dawa hii hapa. Kwa hiyo wananchi wache kujichukulia maamuzi ya kwenda kununua dawa na kuanza kutumia Hili ndio linaleta tatizo, na ndio haya tunakuta dawa nyingi zinakataa kufanya kazi kwa sababu wananchi wanachangia pia. Kwa hiyo nawashauri waende maabara au kituo cha afya chenye maabara waweze kutatuliwa tatizo lao, wapate matibabu sahihi.
Lakini daktari, sasa hivi kwenye jamii tunaishi, kuna maabara, hakuna hospitali, lakini kuna maabara tu, kituo cha maabara tu. Kwa hiyo naweza nikajisikia dalili sielewi, nikapita maabara, nikatoka pale nikaingia kwenye duka la madawa au.
Maabara ndiyo, maabara zipo nyingi mtaani zinapima na zinatambua magonjwa, lakini pamoja na hiyo bado hakuna mtaalamu anayeweza mtaalamu wa maabara hawezi kukuandikia ukatumie dawa gani. Madaktari wapo, unaweza ukatoka ukaenda hospitali sehemu ukalipia. Hapa kinachosababisha mtu anatumia kutumia dawa ni kwa sababu ya ile ada ya kwenda kulipa ili umwone daktari. Vituo vyote hakuna kituo ukienda na majibu yako umwone daktari atafsiri majibu akakukatalia. Ukilipa ile fee yako, ile consultation fee, pesa ya kumwona daktari iwe ni shilingi 2000, 5000, 10,000, daktari atakuandikia majibu, atakulingana na majibu atakuandikia matibabu sahihi na
Kwa hiyo tunamshauri mgonjwa afike hospitali ambayo imekuwa iko na system yote. Kwanza daktari nitamuona, nitaingia kwa maabara, nitaingia kwa mtoa dawa tena ambaye atakuwa ni daktari.
ni daktari. Ndio hiyo inaweza ikawa ikapunguza, lakini pia wataalamu wa dawa wahakikishe wagonjwa wanaoenda, hata kama amepima basi aje na cheti cha daktari kilichoandikwa huyu mtu anatakiwa kutumia dozi hii, hii ndio sahihi. Tunaweza tukaepusha pia mzigo kwa serikali, kwa sababu serikali sasa hivi itafika kipindi itakosa dawa gani zina wagonjwa ambao dawa zinakataa kutibu ni wengi, na hasa antibiotics. Matumizi ya antibiotics ni hatari sana. Kwa hiyo tuangalie namna ya kupunguza. Tutapunguza pia bajeti ya serikali kama tutatumia madawa sahihi.
Okay, mimi nikushukuru sana daktari kwa muda wako.
Asante ndugu mwandishi wa habari.
Okay, shukrani sana, nikutakia majukumu mema.
Asante pia, karibu Hospitali Taifa Muhimbili.
Okay, tukiwa hivi ni wazima tunaruhusiwa kutembea tukusalimie au mpaka tuumwe?
Karibu. Unakaribishwa kutembea.
Shukrani. Na mtazamaji, leo tulikuwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili na hapa tuko eneo la maabara ambapo ndipo tunafanya ni kituo cha utambuzi wa magonjwa mbalimbali ama maabara. Ukifika hapa kila kitu kinakuwa vizuri. Hakikisha umeshauriwa wewe Mtanzania mwenzangu na mtazamaji, unapokuwa unapitia matatizo ya ugonjwa, usifike tu katika maabara tu ukafika katika nini, pita katika hospitali ambapo utakuta daktari atakushauri, utaingia maabara, utapatiwa kipimo, utafiti wa gonjwa ambalo linakusumbua, na baadaye utaandikiwa dawa stahiki na daktari. Mimi naitwa Eve Anton Kazimoto, Woman for Grace, nilikuwa hapa kuhakikisha kwamba afya yako inakuwa imara sana. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, YouTube channel yetu iko hapo, unaweza kutufuatilia kwa kuandika Tumaini_TV moja kwa moja ukatufuatilia hapo kwa vipindi mbalimbali. Till next time, nakupenda na kuthamini pia. Bye bye kwa sasa.